Education in Kenya is being hijacked. It's being, hata sijui niseme nini. Education system in Kenya is collapsing. Guys, bana, Kibaki alituachia free education.
Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Naam, watazamaji, William Samoei Ruto ama serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi ipo taabani. Vijana wa Gen Z wanazidisha uhasama na hii serikali ya Kenya Kwanza. Vijana wa Gen Z bado wanazidi kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Na hivi majuzi, watazamaji wangu, baada ya waziri wa fedha Mheshimiwa John Mbadi kusema ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza haina uwezo wa kufadhili elimu ya bure kama vile ambavyo ilikuwa inafanya hapo awali, vijana wa Gen Z wamejitokeza tena na kumuonya William Samoei Ruto kuhusiana na free education ambayo imekuwa ikifanyika tangu enzi za Rais marehemu Mheshimiwa Mwai Kibaki. Na sasa ndani ya huu utawala wa William Samoei Ruto, watazamaji wangu, ndio vijana wa Gen Z wanashuhudia ya kwamba huenda hii free education itaondolewa, na ni jambo ambalo, watazamaji wangu, vijana wa Gen Z wamesema ya kwamba hawawezi wakakubali, kwa sababu vijana wengi wa Gen Z sasa hivi, watazamaji wangu, walifaidika na elimu ya bure ambayo ilianzishwa na Rais marehemu Mheshimiwa Mwai Kibaki. Kumekuwa na marais wengine ambao walikuwa wametangulia kabla ya Mwai Kibaki, lakini wao hawakuleta free education kama Mwai Kibaki. Alafu baada ya Mwai Kibaki, rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta naye akaiendeleza. Bado imekuwa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, lakini hivi majuzi ndo tuliweza kupata habari ya kwamba kile kiwango cha pesa ambacho kilikuwa kinasaidia kwenye upande wa free education kwenye shule za msingi pamoja na upili, hicho kiwango kimeweza kuteremshwa kutoka shilingi 22,000 mpaka 16,000. Na hatujui kabla ya mwaka wa 2027 kama hizo 16,000 ndio zitakuwa zinabajetiwa ama zitazidi kupungua zaidi. Kwa hivyo watazamaji wangu, mambo ya free education ndani ya serikali ya Kenya Kwanza yanazidi kukumbwa na changamoto. Licha na kuwa William Samoei Ruto mwenyewe, watazamaji wangu, alisema ya kwamba atahakikisha kwamba wananchi wataendelea kufaidika kwa free education, wanafunzi hawataondolewa free education. Lakini unajua watazamaji wangu, hayo ni matamshi tu na promises ambazo William Samoei Ruto amekuwa akiwaahidi wananchi. Hatujui mambo yakipangwa ya matokeo yatakuwa namna gani, kwa sababu wakati hakuna pesa ambazo zimekuwa allocated kwa free education, sidhani kana kwamba wananchi ama wanafunzi watafaidika kwa njia yoyote ile. Na sasa vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, wameanza kujitokeza, na unajua vijana wa Gen Z wamekuwa wakipinga hii serikali ya William Samoei Ruto kupitia kwenye maandamano, sio mara moja, sio mara mbili, sio mwaka moja, wamekuwa wakirudi kwenye maandamano. Lakini mahali imefikia sasa hivi wameona haya maandamano yao ni kama hayajafua dafu na haina haja kuendelea kuandamana. Wacha wasubiri mpaka mwaka wa 2027 wamuondoe William Samoei Ruto kikatiba, wachague kiongozi ambaye atakuja kuwajali, kiongozi ambaye hatokuja kutoa sheria wananchi wapigwe risasi na waumizwe, kama vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa amesema hapo awali. Waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen naye alisema wananchi wakikaribia police station wapigwe risasi na wauawe. Kwa hivyo ni serikali ambayo, watazamaji wangu, yale mambo ambayo inazidi kuyafanya kwa wananchi ndio yanazidi kuwafanya wananchi wachukie serikali ya Kenya Kwanza. Huenda William Samoei Ruto sio mbaya, lakini ni yale mambo ambayo yanatendeka ndani ya serikali yake ndio yanafanya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza uonekane kuwa mbaya. Na kama kuna kundi la wananchi ambao watakuja kujitokeza kwa wingi kupiga kura dhidi ya William Samoei Ruto ni hawa vijana wa Gen Z. Wanachostahili tu sasa hivi ni kuchukua ile kura ya kupiga kura, wajitokeze mwaka wa 2027 ili watafute kiongozi wao, kiongozi ambaye atakuja kuwajali, kiongozi ambaye hatakuja kupandisha gharama ya maisha, kiongozi ambaye atawatafutia kazi, kinyume na vile ambavyo wanaendelea kuteswa, kunyanyasika na kudhulumiwa chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Kabla sijaendelea zaidi, watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kwa vijana wa Gen Z wakizungumza jioni ya leo, ujumbe wa William Samoei Ruto kuhusiana na free education, primary and secondary free education ambayo imekuwa hapa nchini Kenya kwa zaidi ya miaka 20. Kabla sijawekea ujumbe kutoka kwa vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, ningependa kuwaomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, Ujiunge nami kwa kusubscribe ndiposa ukuwa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Future of education in Kenya is being hijacked. It's being, hata sijui niseme nini, but tuliona reports juzi, in the entire Nandi we have 1,000 schools zenye ni ghost schools, 1,000 schools zenye ziko ghost. Education system in Kenya is collapsing. Guys, bana, Kibaki alituachia free education, lakini sasa sisi tulisoma na free education. Wanataka wazazi wetu, watoto wetu, mabradha zetu wasome na nini? Bana, maliza kila kitu ingine yote yote, president, but usiguze education. Education ukiguza umetuharibia. Leaders who are at the position right now, hear the youths, hear the youths kindly, because we are suffering. We don't have jobs. We don't have anything. You are calling us criminals. As GEN-Zs, you want even to call us malicious group. You want to call us Al-Shabaab because of fighting for our rights. To my fellow GEN-Zs, to my fellow youths, kindly, we are heading to 2027. Tafadhali, watu wachukue kura, watu wachukue ID, na tukifika 2027, we will do the just, we will do the right thing we are supposed to do.
Reject tribalism being perpetuated by the politicians ahead of the 2027 general election, which continues to divide us and to deny us true unity as a nation. We reject the looters of public resources, both past and present, who have led Kenya into crisis after crisis. And after 5 years, you know you're done with your years. You come to us, we do for you your campaign. Then what? What next? There's no agenda for the youths. There's no progress for the youth. For the youths. Like in Naivasha, how many forums have we had for the youth so far? No. How many youths have come out from the streets so far? Personally, I did my KCSE, but look at me right now where I am. I'm doing my hustle. I'm not in school. I don't have the enough money to get me to my financial institution. And why? It's because of the government. I'm supposed to be somewhere, but I can't be there. I'm struggling. And the politicians, they come after 5 years, they want me now to do, now I'm tired. It's time we do justice for the nation and we choose our right politicians, right? And let's take our kura 2027.
Serikali ndio iko na opportunities, but it is as if these governments have become a company. Yes, there are some opportunities. Tulikuwa na hii kazi mtaani sasa ambayo ni climate change. There was poor communication starting from the background, yani kwa kina chief.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa vijana wa Gen Z, ujumbe ambao wameutuma kwa serikali ya Kenya Kwanza kuhusiana na vile ambavyo serikali ya William Samoei Ruto huenda iko na mpango wa kutaka kuondoa free education. Vijana wa Gen Z wamesema kwamba kati ya mambo yote ambayo William Samoei Ruto anaweza kuyaguza, ili la free education asijaribu kuliguza, kwa sababu wao wamekuwa wakinufaika kwa free education. Lakini sasa unajua watazamaji wangu, mambo yanapangwa tofauti ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, sio vile ambavyo wananchi wanataka. Walimchagua William Samoei Ruto, lakini hawakuwa wanatarajia kwamba huku mbele mambo yatakuja kuwa kama vile ambavyo yanashuhudiwa sasa hivi. Wanaona uongozi tofauti na ule ambao William Samoei Ruto alikuwa amewapromise. Na hakuna njia nyingine ya kumwondoa William Samoei Ruto ila tu kusubiri mwaka wa 2027 ili wajitokeze tena kwenye uchaguzi na kuhakikisha kwamba wananchi hawatofanya makosa kama yale ambayo waliyafanya pale mwaka wa 2022, kuchagua viongozi ambao watakuja kugeuka baadaye na kuanza kufanya mambo kinyume na vile ambavyo walikuwa wamewapromise wananchi. Nitakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hii free primary and secondary education. Je, unaona ni jambo zuri kweli ambalo linafanywa na serikali ya William Samoei Ruto kuteremsha ile ama kile kiwango cha pesa ambacho kilikuwa kina fadhili free education hapa nchini Kenya? Na unaona kuna dalili hiki kiwango kirejeshwe mahali kilikuwa pale 22,000 ama kitaendelea kupunguzwa zaidi? Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji wangu kwenye eneo la comment section.
Na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.